Eh? Magnet itavuta. Itavuta kila metali. Hivyo ndivyo mawazo yetu yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yanavutaga vitu. Our minds attract things. Bwana Yesu asifiwe. And that's why in this conference, kwa neema ambayo Mungu alipea Rev akatafuta hii theme, we want to connect our minds with good things. Vitu vizuri so that we may attract good things. We want to attract positive things. We want to attract vitu ambavyo vikiwa magnified, hatutaambia dunia pasuka niende. Praise the name of the living God. Si niliwaambia jana the mind flips. Yaani inakuacha hapo inaenda tu. Inaenda all of a sudden inarudi. Mpaka unaiuliza wewe ulikuwa umeenda wapi? Kwa nini uliniacha? Ulienda bila ruhusa yangu kwa nini? It flips. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mniruhusu niongee. How the mind flips. Na naomba mind yetu ijazwe na uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Because our mind attracts. Ushaona mtu anasema nasikia leo kama mimi ni mgonjwa. Nasikia kama nitagonjeka leo. Yaani ni akili inamwambia nasikia kama nitagonjeka leo. Na ikifika saa 7 ameattract ugonjwa. Am I speaking to somebody? Yes. Yaani akili inakwambia venye nimeamka leo nasikia kama ikifika saa 4 hivi kifua itakuwa imeanza kupasuka. Yaani the mind. Na I'm telling you by saa 4 inaanza kuziba. The mind, it's like a magnet. Yaani mzee anakuja anasema nasikia kuchapa mtu leo. Yaani nasikia kama naweza gonga mtu. Yaani within no time it has attracted. Mama analeta kineno na unaona kutembea. Yaani unavutia vitu. The mind, it attracts. Bwana Yesu asifiwe. The mind Mama unakaa unasema naona kama huyu mzee ataniacha siku moja.
Attracts.
Yaani akili inakuambia huyu mzee naona kama ataniacha siku moja. Na anaenda. Anaenda. Mzee mwenye tulidhani atalinda ndoa. Lakini because of the mind. Unaona huyu mzee ni kama siku hizi anavutiwa kwa Frida sana kuliko mimi. Yaani the mind attracts.
The mind
Na unaanza kuona Masha ameanza kuvutiwa kwa Frida. Wewe ndio uliiumba. Hello? Alafu unakuta tumefanywa mareverends sisi wawili. Tumefanywa ordination team sisi wawili. Ilianza kwako. Mission Bishop anasema nyinyi ndio mnaenda na vijana leo. The mind. Hello?
Hello.
Ushaona mama? Yaani mama amekaa akafikiria, naona venye ninazeeka hivi ni kama hata naanza kuwa shapeless. Hello? Bwana Yesu yaani ni akili tu inakupea plans. Inakuwa ni siku hizi Frida hutu tumeaka penye inakaa. Ni kama hata magoti inaanza kuchoka. Yaani ukiamka magoti inaanza kusema ko. Inaanza the mind.
Yes.
It's a magnet. It A magnet. Na ndiposa hii Proverbs 23:7 inaongea hapo juu ya kwamba ukienda kukula na mtu mjeuri, mtu mkorofi, kuna maneno imemuita hapo. Hii ni maneno yangu naiweka. Chunga sana usipandishe appetite. Maana anaweza kukuambia karibu kula, lakini what is in the mind? Sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Whatever he is thinking, the mind is connected to the heart. Akili na moyo
Nashukuru.
naweza sema ni mapacha. Maybe not identical, fraternal. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa sababu tulisema jana ya kwamba we can be able to capture the negative in the mind before it gets to the heart.
Yes.
Praise the name of the living God. So our minds are a point of attraction. Nataka tusome in the book of najua missionary amesoma scriptures zangu kadhaa, ndio natafuta zenye hajasoma. Genesis chapter 6 verse 5. Genesis chapter 6 verse 5. What does the Bible say?
The Lord saw how great man's wickedness.